Naibu balozi wa China nchini Guo Haodong amewataka wanafunzi waliopata ufadhili wa kwenda kusoma nchini China kuwa mabalozi wazuri wakuitangaza nchi yao ya Tanzania kwa kudumisha upendo, amani na umoja. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuwaaga wanafunzi 118 waliopata ufadhili wa serikali ya China, Haodong amewashauri kudumisha mila na tamaduni zao. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amewaasa wanafunzi hao kutokwenda kushiriki katika vitendo vya uvunjifu wa sheria, huku mwenyekiti wa Tanzania waliosoma China Dr. Ligi Vumilia akiwashauri kurejea nchini baada ya kuhitimu.
Na tumewaasa kwamba wawe makini, wajiepushe kabisa na mambo hayo, lakini kwa ujumla wake wawe na uweledi na nidhamu ya hali ya juu katika masomo yao, kuanzia darasani mpaka huko nje wanakoishi. Waonyeshe wawe ni mabalozi wazuri wa nchi yetu, wajiepushe na mambo yote yale ambayo yataendana na uvunjifu wa sheria za China. Tumewaambia kabisa kwamba waendelee kama walivyoishi hapa vizuri, hapo kama shuleni na vyuoni wakamaliza vizuri, basi tunatarajia kwamba watafanya vizuri katika nchi wanaoenda, nchi ya ugenini, wakijua kule hamna baba wala mama, kule labda ni ubalozi tu, na hatutaki watie aibu katika balozi zetu kwa kupeleka kesi mbalimbali. Tunataka ukienda ubalozi wawe ni mambo ya furaha na kushirikiana na ili waweze kusoma kwa amani na furaha zaidi.
Kwa hiyo hawa Tanzania wakienda kupata elimu, knowledge, wakaipata, wakaielewa, wakarudi hapa, sio warudi na vitu, warudi na kama ulivyosikia, warudi na akili za kufanya vitu na teknolojia, utaalamu, waje waifanyie hii nchi, sio kwenda kukaa China halafu hawataki kurudi. Yaani kwa sababu Wachina wameipenda nchi yao, ndio maana watu wengi wanakimbilia kwenda China. Na sisi turudi tuitendee nchi yetu vizuri, watu wengine wapende kuja Tanzania. Sisi ndio tu tunawaambia upati visa, unapata visa, kwa sababu nchi tumeitengeneza wenyewe.
2000 wanaendelea na masomo yao nchini China wakifadhiliwa na serikali ya nchi hiyo.